Ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Katika siku ya leo naomba nikufundishe mafundisho ya awali kabisa ya Cubase, okay? Mimi nitakuja nichukue, nitafungua Cubase yangu namna hii hapa, afu baadaye nitaisubiria. Kwa sababu nimeona nichukue nafasi hii hapa kuwafundisha watu mwanzo wa Cubase mpaka mwisho wa Cubase, vipengele vyote tutavipitia kwa undani zaidi ili mtu aweze kuvielewa zaidi, kwa sababu nimeona asilimia kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakihangaika namna ya kuielewa Cubase. Muda mwingine watu wengine unaiona Cubase ni kitu ambacho hakiwezi kufanya kazi, lakini Cubase ni plug, ni software kubwa sana ambayo inatumiwa na watu wengi sana, okay? Na ni hakuna plug nyingine the best kama Cubase. Hii hapa ni plug the best sana, wanatumia watu wengi sana, kwa sababu tunaweza kuona kwamba Cubase yetu imefunguka namna hii hapo. Je, nini ufanye ili uweze kupata kitu kizuri na vitu gani vipengele muhimu kuvielewa ni vipi? Okay, mimi naomba nichukue nafasi hapa kusema na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu hii ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Okay, kwa nini nasema hivyo? Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, lakini pia ukigusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii ya Jifunze Mix. Okay? E bana, mbele yetu pale tunaweza kuona sura muonekano wa Cubase number 5, okay? Sasa katika Cubase number 5 kuna vitu ambavyo inatakiwa tuanze navyo uweze kuvielewa kabisa. Kuna hii hapa sehemu ya kwanza imeandikwa file. Okay, lakini katika faili hapa tunakuja tena upande wa pili hapa kuna edit, lakini pia kuna project, kuna audio, kuna MIDI, kuna scroll, lakini pia kuna media, kuna transport, kuna device, kuna window, kuna help, okay? Hizi hapa ni sehemu za muhimu sana. Lakini tukiachilia pale tukaja tena hapa kuna alama hii hapa ambayo imeandikwa activate project, lakini kuna hii hapa tena alama hii hapa nyingine constellation, sijui delay ko sijui nini huko, lakini kuna hizi hapa tena zingine show nini hizi hapa, unaona show hizi hapa, vitu hivi hapa vyote tunakuja paka hapa kuna hizi hapa za kurekodia, lakini pia tunakuja kwenye mikasi kila kitu nini na nini hapa, tunakuja maeneo haya huko mpaka tunafika kwenye kala hapa, okay. Hizi hapa ni sehemu za muhimu sana wewe kuzijua na kuzielewa zinafanya kazi kwa kiwango gani au kwa zinafanya kazi kwa kadiri namna gani, okay. Sasa kitu cha kuelewa hapa, siwezi nikaanza eti mimi nikaanza kukuelekeza hii hapa inafanya hivi na hivi na hivi pasipokuwa na kitu ambacho kitakufanya upate, au unajua tunataka tufanye kitu kwa vitendo, okay? Lakini kabla ya kufanya vitu kwa vitendo, tunaona kuna new project. Hapo unafungua new project, okay? Lakini pia kuna new library, kuna open, kuna open library, kuna close, kuna save, kuna save, lakini pia kuna backup project. Ni hapo unataka kutoa project kwa ajili ya kuweka kwenye flash au kwa ajili ya kumtumia mtu mwingine. Kuna save template, unatoa nani jinsi ulivyo mix, umtumie mtu mwingine kwa ajili ya yeye akaweke tena nani aweze kuweka zile nani vocal zake na beat aweze kupata mix ambayo ulitumia wewe. Lakini pia kuna hivi hapa export, unataka ku export nyimbo yako nini na nini. Lakini hapo unaona kama vitu kama hivi hapa kuna hizi hapa zote hizi hapa unataka yani unataka kubadilisha muonekano wa Cubase yako, unaona vitu kama hivi hapa vyote. Sasa vyote hivi hapa nikisema nianze kuelekeza vyote hivi hapa huwezi kuelewa, lakini twende step by step. Kadri tunavyozidi kwenda tunafundishana, na kadri zinavyozidi kukua episode nyingi ndivyo kadri unavyozidi kuwa unavielewa vitu hivi hapa, kwa sababu tutakuwa tunapata sasa mifano ya hivi hapa vitu. Je, leo labda nataka niseme, je, utadi vipi track au utaweka vipi beat kwa ajili ya kurekodi, okay? Kuna njia kama mbili za muhimu ambazo ni nyepesi zinaweza kukusaidia au zinaweza kukufaa kuzitumia katika kuweka project, kuweka beat katika project yako hii hapa ya Cubase new project. Tunafanyaje? Kuna huu hapa uwanja hapo unakuruhusu kucreate, unakuruhusu kabisa kucreate hapa track zako au kuweka beat. Okay, tunafanyaje? Huwa uwanja huu unatofautiana rangi na huu hapa na hapa na hapa, panatofautiana kabisa, unaona. Lakini hapa ndo mahali ambapo ukiclick mouse yako hivyo, ukiclick mouse yako watakuletea kibarua kama hiki hapa, okay?
Kuna add track, kuna add audio track, lakini kuna add instrument track kama unataka kupiga beat vinanda unataka kuingiza, lakini kuna add media track, vitu kama hivi hapo. Kuna add manager track, kuna add effects track, channel track, lakini kuna add group channel track, kuna add makeup track. Unaona vitu vyote hivi hapa vipo, lakini vyote vitafanya kazi. Okay, tunataka tuweke beat, lazima tuta create, tutakuja hapa, tuta open namna hii, watatuletea kiwanja hiki hapa. Kwa mara ya kwanza lazima kuletea kikiwa hivi, kikiwa hapa kimeandikwa mono. Je, unataka kuweka beat au unataka kuweka track ya mono? Sisi tunataka tuweke track ya stereo kwa sababu beat yetu ni stereo. Tutasema tutakuja tutachagua stereo. Lakini baada ya kuchagua stereo utakuuliza hapa, je, unataka track ngapi ambazo unataka zitokezee hapa? Kama unataka 10 au ngapi au zaidi ya 10, ni wewe tu utakuwa unakimbiza namba hapa. Lakini sisi tunataka tuweke track moja tu kwa sababu tunataka tuweke beat. Tutakuja hapa tutakubali okay. Kitatokezea kialama hiki hapa, kitatokezea hapa. Lakini pia utaona kabisa upande huu hapa wamekufungulia vitu vingi sasa. Baada ya kuweka track yako ya beat hapa, wamekufungulia vitu vingi huko ambavyo labda pengine unataka uviseti. Unaona kuna hivi hapa. Lakini kama unaweka beat, kitu cha muhimu ambacho wakati tunakuja kukitumia hapa ni hii hapa tu. Labda unataka beat yako ipunguze au unataka kuiongeza, ni hapa, okay? Tukitaka kuifuta tunafuta namna hii, tunashika mouse yako sehemu pa kudelete, au unaweza kufuta kwa kuja hapa, unakuja una remove namna hii hapa, okay? Unatoa kabisa, okay? Sasa tunataka nikuonyeshe njia ya pili, namna ya kuadi, namna ya kuweka beat. Tunakuja tunatangalia beat yetu ambayo sisi tunataka tuiweke. Nitasema kuna beat ya makilikili hapa, nitakuja nitaiweka namna hii hapa. Nitakuja kwenye Cubase nitaiweka hivi, afu baadaye nitakuja nitaisogeza huku nitaiachia. Baada ya kuiachia watakuletea vitu kama hivi hapa, lakini vitu vyote hivi hapa sio vya muhimu kwanza sasa hivi, lakini kitu cha muhimu ni kukubali tu okay hapa. Vitu vingine ni taratibu, sasa kwa tunaenda navyo taratibu kadri jinsi tunavyozidi kuwa upload nani tutorial nyingi ambazo zinahusu Cubase namba 5. Okay, tutakuja tutasema okay. Tukisema okay watatuletea namna hii hapa. Beat yetu itafunguka kama unavyozidi kuona hapa. Okay, sasa inaweza ikafunguka hivi, ndo tumefika pale sasa kwenye kipengele kile ambacho nilikuwa nakuelekeza. Vitu vingine nitakuwa nakufundisha kwa vitendo ambavyo vitafikiwa vyenyewe vifanye kazi. Okay, kwa mfano hapa tumeweka beat, lakini beat tunashangaa beat imejaa paka huku imejaa. Sasa tufanyeje sasa? Utashika kwenye keyboard yako, kuna njia nyingi. Unaweza kushika hivi, unaweza kushika mouse yako hivi ukapunguza hivi ukavuta, afu baadaye ukafanya hivi. Unaona, una right click mouse yako tu unashika hivi unafanya hivi. Lakini pia kuna njia nyingine unaweza kuona kwamba hii inakupa usumbufu. Unaweza kuja kwenye keyboard yako kuna herufi G na H. Sasa G, H ukikamata inakusogezea hivi, inaifanya vocal na nini inakuwa pana. Lakini pia G inapunguza namna hii hapa. Unaona inakupunguzia hivi. H inaongeza, G inapunguza, H inaongeza, G inapunguza. Angalia kwenye Cubase yako ni vitu ambavyo vimepangana kabisa, okay? Lakini pia kitu kingine ambacho kinatakiwa sasa, kwa mfano tukiplay hivi utaona kabisa kwamba vocal yetu inaenda tu, inaenda tu, inaenda tu. Sasa tunataka sisi labda iwe inafika mahali na inarudi, kwa tutavuta hapa namna hii, tutaiwekea hivi kikomo, alafu baadaye tutawasha hapa, unaona? Kwa hiyo itakapofika hapa itapiga kurudi tena huku mwanzoni. Kwa mfano tunaangalia hapo, okay, itafika tena itapiga itarudi mwanzoni. Labda kama unataka kusikiliza mahali pale pale tu, okay? Hizi hapa ni hatua ambazo nilikuwa nakwambia kadri tunavyozidi kufundishana ndivyo vitu vinazidi kuwa vinapata kazi sasa, na mimi nazidi kukuelekeza, okay? Lakini pia kuna hii hapa unaweza kuifanya iwe kubwa. Kwa hiyo kuna kushika hapa, ukashika hivi uka click mouse yako uka zoom namna hii hapa. Lakini pia kuna hii hapa ambayo nilikuelekeza tena, nataka uanze kuziona wewe vizuri. Kuna hii hapa, unaona, labda kama unataka kukata beat yako unakuja una click mouse yako, unakuja unachukua mkasi huu hapa, unakata namna hii, unakata. Alafu baadaye unaweza kukata, labda unakata hapa, unaweza kuja unakuja tena una right click, unakuja kwenye hapa ufuto, unashika hapa, unakata hivi ta, unaona beat hapo inakaa inachana. Kwa hiyo ukiplay kuanzia hapa kuja huku, Unaona, itaachia space. Sasa unataka labda unataka beat yako ukate namna, labda sehemu nyingine hutaki, unataka labda unataka kuunga beat, ndio unasogeza hivi. Unaona? Unaanza kutafutisha wewe sasa unapotaka. Hey, okay, lakini ukitaka kukata unakuja tu hivi. Unakata, unakata. Alafu baadaye unakuja hapa, unachukua ufuto, unafuta, unafuta. Au baada ya kukata, au unaweza kuja kuchukua mkasi huu hapa. Unashika hivi alafu unakata. Ukitaka kufuta unakuja unachukua hapa ka ufuto haka, unafuta namna hii hapa. Okay? Kama nilivyokuambia kwamba kadri tunavyozidi kufundishana ndivyo vile ambavyo vinazidi kupata vitu hivyo vipengele kupata kazi ili nikufundishe kwa vitendo. Okay, bami bana, katika sehemu hii hapa naomba nishie hapa sehemu ya kwanza, lakini pia nikualike tuna sehemu ya pili. Tukutane katika sehemu ya pili tuweze kuona ni vipi unaweza tena kuendeleza katika kutumia Cubase, vitu vya muhimu. Naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug za mix na vinanda, masample, yani vitu vyote vinapatikana by production, lakini pia wanahitaji preset za mix kwa ajili ya kuweka kwenye nyimbo zao, lakini pia wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao wanicheki kwa namba yangu, lakini pia wanaohitaji kujiunga katika group la producer ambalo linapatikana WhatsApp na Telegram, basi nicheki kwa namba yangu hiyo nikuunganishe kwa ajili ya kuendelea kupata elimu tena kwa njia ya WhatsApp. Okay, lakini pia kuna vipengele ambavyo huruhusiwi kuvifanya katika group langu. Huruhusiwi kufanya kuweka linki za YouTube na vitu vyote ambavyo haviruhusiki. Lakini pia unaruhusiwa wewe ambao unafundisha tutorial kama mimi unaweza kuweka. Sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, tukutane katika sehemu ya pili tuone namna gani vipi tutajifunza kuielewa Cubase kwa undani. Okay,